Hujambo na karibu katika Habari Wikendi. Naitwa Nurdin Selemani, lakini kupitishe kwanza kwenye muktasari wa habari.
Mimi kwa ushamba wangu ndiyo mawazo yangu ninavyofikiria.
Rais Dr. John Magufuli aagiza hospitali za mikoa kuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya kutoka TAMISEMI. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yahimiza amani kuelekea uchaguzi wa madiwani. Na muungano wa upinzani nchini Kenya chini ya NASA wakataa kutambua matokeo ya uchaguzi wa marudio wa urais. Naam, Rais Dr. John Magufuli ameagiza hospitali za mikoa kwa chini ya Wizara ya Afya badala ya TAMISEMI ili kuleta mgawanyo sawa wa wataaluma wa afya na kujenga ufanisi zaidi katika hospitali hizo. Rais Magufuli ametoa hayo katika ufunguzi wa hospitali ya kisasa ya taaluma na tiba chini ya Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili iliyopo eneo la Mloganzila mpakani mwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Taarifa Florian Kaijage inafafanua zaidi.
Serikali yetu madhubuti. Hongera. Tupige makofi, makofi.
Katika sherehe hizi za ufunguzi rasmi wa hospitali ya taaluma na tiba, Rais Magufuli alipotoa agizo hilo la kutaka hospitali zote za mikoa kuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya ili kuleta uwiano mzuri wa mgawanyo wa wafanyakazi wa sekta ya afya.
Ni lazima tuheshimu profession. Wizara ya Afya ndiyo msimamizi wa sera, ndiyo wanajua daktari gani aende mkoa gani, ndiye nani akasimamie wapi, badala ya sisi TAMISEMI kupanga profession kwenda kuhudumia. Mimi kwa ushamba wangu ndiyo mawazo yangu ninavyofikiria. Na katika ushamba huu huu ndiyo maana mainjinia wa mikoa yote nilikataa kuwapeleka TAMISEMI.
Pia akatumia hadhara hiyo kuwataka wataalamu wa afya kubuni mbinu na mikakati ya kutengeneza dawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuepusha nchi kutumia kiasi kikubwa cha fedha kuagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi.
Lakini kila siku watu wana graduate, mafamasia wana graduate. Huko huwa hawanafundishwa nini? Hata aspirin wameshindwa, hata kutengeneza maji ya drip nayo wameyashindwa. Maji ya drip tunaagiza kutoka Uganda na tunalipa bilioni 10 point something. Wataalamu wetu wa hapa, ninyi madaktari mlioko hapa, ile process ya distillation imetushinda. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, madaktari, mafamasia, tutumie profession zetu kwa kuanzisha viwanda, hata kama ni kiwanda cha chumbani.
Katika kuboresha matibabu, Rais Magufuli amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kujikatia bima za afya ili kuwapunguzia gharama za matibabu.
Waziri hapa ameeleza bima ya mtoto ni shilingi 50,000. 50,400. Kuku mmoja jogoo si ajabu anauzwa 25,000. Fuga majogoo mawili umtengenezee bima ya maisha ya mtoto wako. Niwaombe ndugu zangu, na ameeleza vizuri, tusikimbilie kanga, tusitengelee madira, tusikimbilie unazungusha ngapi leo kwenye meza. Tuzitumie hizi kwa ajili ya bima za maisha yetu na bima za watoto wetu.
Rais Magufuli pia akawa na jambo na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Na nilikwisha toa maagizo. Ninajua Mheshimiwa Pinda Mizengo kwenye hili alinipinga, Lakini najua leo hawezi akanipinga kwa sababu mimi ndiyo rais. Wakati ule nilikuwa waziri wake, ndio maana nilinyamaza kwa sababu nilijua naweza nikafukuzwa. Hutakiwi kumpinga mkubwa. Lakini hata lile jengo la TANESCO, narudia, ambalo liko ndani ya road reserve, kama litakuwa ni kubomoka nusu ndio iko kwenye road reserve, no problem. Kama ni lote hakuna tatizo. Pamoja na jengo la Wizara ya Maji.
Kwa upande wake, balozi wa Korea Kusini hapa nchini amesema Korea na Tanzania zitaendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali.
Mwaka huu tumetimiza miaka 25 ya ushirikiano wetu wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Katika miaka 25 iliyopita, ushirikiano wetu wa kidiplomasia umekuwa zaidi katika nyanja ya kisiasa na kiuchumi. Mwezi ujao tunatarajia kufungua ubalozi wa Tanzania nchini Korea Kusini.
Hospitali ya taaluma na tiba ya chuo hiki cha MUHAS kampasi ya Mlongazila ilianza kujengwa mwaka 2014 na ina uwezo wa kulaza wagonjwa zaidi ya 570 kwa wakati mmoja. Fedha zilizotumika kujenga hospitali hiyo ni kutoka serikali ya Tanzania na mkopo nafuu kutoka serikali ya Korea Kusini. Florian Kaijage, Azam News.
Watafiti nchini wametakiwa kutumia elimu yao kukuza sekta ya kilimo ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kufikia uchumi wa kati wa viwanda. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Buchweishaija wakati akizindua kitabu chenye tafiti za fursa na changamoto za kilimo cha mkataba uliofanywa na baadhi ya watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, ndipo ambapo alitoa hilo ili pia ikiwa ni sehemu ya kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo na faida zitokanazo na kilimo nchini.
Zungumza kilimo cha mkataba, lakini kina changamoto gani? Kina faida gani? Kwa hiyo watafiti wetu walikuwa wanaangalia faida za kilimo cha mkataba katika mazao mbalimbali, lakini changamoto ni zipi? Na kama tunazifahamu changamoto, ni namna gani tutawashirikisha wananchi ambao wanashiriki kwenye kilimo hiki katika kutatua changamoto hizi. Lakini tunapozungumza Tanzania ya viwanda, katika nchi ambayo uchumi wake kwa sehemu kubwa unatawaliwa na wakulima, ni muhimu tukatafuta na tukashiriki katika namna yoyote ambayo itawaimarisha wakulima.
Panga vizuri kuhakikisha viwanda ndo moyo wa kutengeneza uchumi. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, na tafiti kama hizi sasa zitasaidia, kwa sababu unapokuwa na viwanda unahitaji kuwa na raw materials za kuweka kwenye viwanda hivyo. Kwa mfano sasa hivi wakulima wengi sana wanazalisha kule, matunda yanabaki polini, hawana masoko ya kupeleka. Lakini kwa kutumia tafiti hizi tulizoziona, wanazungumzia issue ya value addition, kuongeza thamani. Na ukiongeza thamani ina maana kilimo chako kinakuwa na tija.
Baada ya kufanya tafiti katika kilimo cha mkataba hasa kwenye zao la miwa na pamba, hizi ni miongoni mwa baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo watafiti hao.
Ni serikali kufanya kazi karibu kabisa na wananchi katika maeneo husika, kwa sababu changamoto kubwa ambayo iko pale ni kuhusiana na bei ya sukari, na bei ya sukari inabadilika mara kwa mara kutegemeana na bei kwenye soko la dunia. Sasa kama serikali ingekuwa angalau ina uwezo wa kuweza kutoa angalau ruzuku isaidie kwamba wakulima waweze kupata bei kubwa, kwamba kwa sababu kinachosumbua pembejeo ziko juu, kila kitu kiko juu, uzalishaji gharama yake inakuwa kubwa. Ukija kuangalia kwenye bei, mwisho wa siku bei ni ndogo, kwa hiyo faida kwa mkulima inakuwa ndogo.
Hivyo ili mambo yaende mbele, mkataba unaotakiwa kuandaliwa kwa ajili ya kuendesha kilimo cha mkataba uzingatie maslahi ya pande zote mbili. Pili, bei ya pamba iboreshwe, iwe inakubaliwa kabla ya msimu.
Naam, serikali imetoa miezi mitatu kwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya ambao tayari wamefikishiwa fedha za miradi ya maendeleo Kuhakikisha wanakamilisha ukarabati wa ujenzi wa vituo vya afya ndani ya muda waliopangiwa. Emmanuel Kalemba kutoka Njombe anaarifu zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Joseph Kandege ametoa maelekezo hayo wakati alipokuwa anazungumza na kukabidhi vyerehani kwa akina mama kutoka katika vikundi vya maendeleo vilivyopo katika wilaya ya Ludewa mkoani hapa.
Nitumie fursa hii kuagiza wakurugenzi na wakuu wa wilaya maeneo yote ambayo pesa hizi zimepelekwa. Tunataka pesa hizi zitumike kwa kazi iliyokusudiwa, na maeneo yote ambayo pesa zimepelekwa tunataka ndani ya miezi 3 ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya uwe umekamilika. Na tunasisitiza kwamba utumike utaratibu wa force account. Force account kwa maana ya kwamba tunahusisha mafundi wa eneo husika, maanake tuna uhakika wanapata ajira watu wetu, lakini ile sijui 20% sijui 40% sina uhakika ni kiasi gani ambacho kimekuwa kikichajiwa kupitia kwa wakandarasi.
Dhana ya uchumi wa viwanda ndiyo kauli inaongelewa na wakina mama hawa mara baada ya kukabidhiwa vitendea kazi hivi.
Kupata hii nafasi ya kupata hivi vyerehani, uchumi wangu utaongezeka kutoka pale ambapo nilikuwa mpaka sasa hivi.
Niliamua kuleta mradi huu wa vyerehani 370 ili tuweze kutengeneza angalau viwanda vidogodogo zaidi ya 35 kwa malengo yangu mimi pamoja na kina mama hawa unaowaona.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imevitaka vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa uchaguzi kuhakikisha kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani unaofanyika Jumapili uende kwa amani na utulivu na kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage amesema wapiga kura wapatao 333,309 wanataraji kupiga kura kuchagua madiwani katika kata 43 za Tanzania bara na kuongeza kuwa uchaguzi utafanyika katika vituo 884 vya uchaguzi ambapo ndipo wapiga kura wajiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka wa 2015.
Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wananchi wote katika kata zinazohusika na uchaguzi huu kwa utulivu mliouonyesha wakati wa kipindi chote cha kampeni. Ingawa kulikuwa na kasoro ndogo ndogo, juhudi zilifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kushughulikia kasoro hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo yanayopaswa na kukemea vitendo vilivyoashiria kuvuruga kampeni zisifanyike kwa usalama na amani. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani kwenye kata 43 za Tanzania bara, jumla ya wapiga kura 333,309 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wanatarajiwa kushiriki zoezi hili katika vituo 884 vya kupigia kura.
Jaji Kaijage pia amesisitiza kwa masharti ya mpiga kura kuruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala yatazingatia sharti la kwamba majina ya mpiga kura yaendane ama yaoane na yale ambayo yaliandikwa katika kitambulisho hicho mbadala kulingana na lile ambalo limeandikwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tuelekee kule Shinyanga ambako tunajuzwa kwamba mgodi wa dhahabu wa Acacia Buzwagi umeanza kufunga shughuli zake za uchimbaji madini kwa kuanza kutoa stahiki na malipo kwa elimu ya wale wote ambao walikuwa wakifanya kazi kabla mgodi huo kuanza taratibu za kusitisha shughuli zake, ambapo miongoni mwa vitu wanavyopatiwa ni pamoja na kupewa elimu, kwani mgodi huo utarajia kufungwa mwezi Disemba mwaka huu. Steven Wang'anyi kutoka Shinyanga anafafanua zaidi.
Mgodi wa dhahabu wa Acacia Buzwagi ulioanza shughuli zake za uchimbaji madini mwaka 2008 ukiwa na wafanyakazi asilimia 99 wa Tanzania umeanza kuchukua hatua hizo kwa madai ya kumalizika kwa dhahabu katika eneo hilo. Hivyo umepanga kupitia hatua mbalimbali kabla ya kusitisha rasmi shughuli zote na kuufunga mwaka 2020.
And what we wanted to do was run a project, No Harm 2020.
Kwa hiyo namna ambavyo tumejaribu kwa approach hii ni kwa mradi ambao unaitwa No Harm 2020.
This project has the goal of creating a no harm transition for our people, for our business and our community, from a life with Buzwagi operating to a life beyond.
Maana yake kwamba pasiwe na madhara kwa biashara yetu, pasiwe na madhara kwa watu wetu na pasiwe na madhara kwa biashara.
Meneja mkuu wa Acacia Buzwagi Stewart Hamilton Anasema kufungwa kwa shughuli za mgodi huo kusichukuliwe kama mwisho wa maendeleo ya wananchi, bali utahakikisha unawajengea uwezo wa kushiriki miradi ya kilimo cha umwagiliaji, ujasiriamali na biashara.
One thing I'd really like to see is over the next 3 years, to use our community on projects which will be sustainable beyond the mine closure.
Kitu ambacho ningependa kuona katika miaka hii mitatu ijayo ni kuweza kupata miradi ambayo itakuwa endelevu, ambayo itaendelea baada ya kufunga miradi.
So that means I really want to look at supporting projects which are things such as irrigation and helping farmers so that even after the mine closes, we have created jobs and created income that will keep being sustainable beyond the support of
Kwa hiyo matumizi yetu au ile mchango wetu katika hii miaka 3 ijayo itaelekezwa huko. Kwa hiyo ningependa kuwa na miradi kama ya umwagiliaji ambayo itaweza kuwasaidia watu kuendelea kupata kipato na kuendelea na maisha yao baada ya Buzwagi.
Mgodi wa dhahabu wa Buzwagi kwa muda wote huo utakumbukwa na wakazi wa mkoa wa Shinyanga kwa kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo katika nyanja za elimu, afya, maji, nishati, barabara na mazingira. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Bado endelea kuangazia habari wikendi. Ni Nurdin Selemani, tuende katika mapumziko mafupi. Naam, hii ni habari wikendi, inaitwa Nurdin Selemani. Kabla tujakupa makala ya nyenzo, taarifa inasema kwamba kutoka kule nchini Zimbabwe, waziri wa zamani wa fedha wa taifa hilo Ignatius Chombo aliyekuwa amekamatwa na jeshi mara baada ya kutoa madaraka amefikishwa katika mahakama huko nchini Harare. Chombo anakabiliwa na mashtaka matumizi mabaya ya madaraka wakati akiwa katika serikali za mitaa katika nchi. Chombo ni mmoja wa watu waliokamatwa wakati ambako aliyekuwa rais wa taifa hilo Robert Gabriel Mugabe alipokuwa chini ya kizuizi cha jeshi la polisi, jeshi la nchi hiyo tangu Novemba 14 kabla ya kutangaza kustaafu wadhifa wake. Na sasa nikupe makala ya nyenzo ili kuweza kufahamu mambo yanavyokwenda katika teknolojia mbalimbali hapa ulimwenguni.
Gumzo kubwa zaidi katika ulimwengu wa teknolojia wiki hii inayomalizika limekuwa kuhusu kampuni ya Tesla kule nchini Marekani kutangaza kuwa itaunda lori kubwa, yani semi trailer, linalotumia umeme na kumaliza kiu ya mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiria jambo hili. Baada ya takriban miaka 10 ya kuunda magari madogo, vifaa vya umeme wa jua hivi karibuni na mengineyo, Tesla sasa imeingia katika soko linalotawaliwa na makampuni yanayotengeneza engine zinazotumia mafuta aina ya dizeli. Kampuni hiyo iliyoonyesha ulimwengu muundo wa lori lake jipya linalotarajiwa kuwa na uwezo wa kwenda kilomita 800 hivi bila kuhitaji kuongezwa chaji njiani. Huo ni umbali kwa mahesabu ya haraka haraka takriban kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Faida yake ni gharama ndogo ya uendeshaji pasipo kuchafua mazingira, na bosi wa kampuni hiyo Elon Musk ameeleza kuwa umbali huo ni pamoja na gari linapokuwa limebeba mzigo kamili, yaani tani 36. Hata hivyo, wanunuzi wa gari hilo watahitaji subira kidogo kwa kuwa uzalishaji wake utaanza rasmi mwaka 2019. Je, huu ndio mwelekeo mpya wa uundaji wa magari ya kisasa? Nikudokeze tu kuwa usukani wa gari hili upo katikati na sio pembeni. Kwa hiyo ukiwa Tanzania unavuka kuingia Rwanda au Kongo na Burundi, mwendo ni ule ule, hupati tabu ya kuhamia kulia au kushoto. Wikendi ijayo tukijaliwa, katika makala hii tutazungumza na wamiliki wa magari ya mizigo hapa Tanzania, madereva na wataalamu, kulinganisha teknolojia hizi mbili, yaani umeme na dizeli kuendesha magari makubwa, kuona faida na hasara za kila upande. Kijaliwa, katika makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela.
Naam, ni makala ya Nyenzo na Hassan Mhelela kueleza namna ambavyo teknolojia ya kutumia umeme kwenye magari inavyoendelea kuboreshwa. Upinzani nchini Kenya chini ya mwamvuli wa NASA umekataa kutambua matokeo ya uchaguzi wa marudio uliofanyika Oktoba 26 uliompa ushindi mkubwa Uhuru Kenyatta baada ya Raila Odinga kugomea uchaguzi wa upinzani pamoja na mgombea wao Odinga. Waligomea uchaguzi huo kwa madai ya kwamba hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika kulingana na hukumu iliyotolewa na mahakama ya upeo mara baada ya uchaguzi wa Agasti 8. Mmoja wa vinara wa NASA Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wabunge kutowaidhinisha mawaziri watakaoteuliwa na Rais Kenyatta ambaye anatarajia kuapishwa siku ya Jumanne.
Affirm that we do not recognize the October.
Kuthibitisha kwamba hatutambui matokeo ya urais ya Oktoba 26 na kupitia kifungu cha katiba tunathibitisha sisi binafsi na kwa umoja wetu hatutambui uhalali wa mamlaka ya Uhuru Kenyatta. Kutokana na hilo, tunatoa wito kwa wabunge wote kutoshiriki kwenye kuidhinisha baraza la mawaziri watakaoteuliwa na Uhuru Kenyatta na teuzi zote atakazozifanya.
Uhuru Kenyatta's cabinet and other appointments.
Ni Musalia Mudavadi, mmoja wa vinara katika muungano wa upinzani nchini Kenya, NASA, National Super Alliance. Wasaa mzuri sasa kuweza kujua kile ambacho kilichopo kwenye utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari ya usiku, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge. Kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo mengi yanayozunguka ziwa Victoria isipokuwa mkoa wa Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia inatarajiwa maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Mbeya. Maeneo mengine yalosalia isipokuwa mkoa wa Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Upepo wa bahari ya Hindi kwa usiku wa leo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, hivyo basi kufanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Na kwa siku ya kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini hali ya mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo huku kukiwa na vipindi vifupi vya jua. Hali hii pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, wakati mkoa wa Morogoro ukisalia kuwa mkavu kwa siku ya kesho. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma hapo kesho hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi inatarajiwa katika mikoa ya Iringa na Mbeya, wakati mkoa wa Ruvuma ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua. Pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kiwango cha juu cha joto kifikia nyuzi joto 33 katika mkoa wa Mtwara. Na kufikia hapo ndio mwisho utabiri wa hali ya hewa kwa wakati huu. Jina langu ni Halima Shebuge.
Taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa inatupeleka ukingoni kabisa mwa habari wikendi kwa siku ya leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe tu miongoni mwa habari ambazo tulikuwa nazo.
Mimi kwa ushamba wangu ndiyo mawazo yangu ninavyofikiria.
Rais Dr. John Magufuli aagiza hospitali za mikoa kuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya kutoka TAMISEMI. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yahimiza amani kuelekea uchaguzi wa madiwani hapo kesho. Na muungano wa upinzani nchini Kenya chini ya NASA wakataa kutambua matokeo ya uchaguzi wa marudio ya urais. Na ndio tamati ya habari wikendi kwa siku ya leo. Wakati si mrefu tutakuwa naye Ahmed Abdallah katika Mshike Mshike Weekend. Ni Nurdin Selemani, kwa heri kwa leo.